Asante mfuatiliaji wa Sport Arena, the home of sport in Tanzania. Sisi Sport Arena tunasema the home of sport, kwamba nyumba ya michezo ambayo inakupa habari za michezo ambazo ni za uhakika. Sasa story kidogo ambayo itaenda kupiga hapa ni story ambayo inaendelea mitandaoni, inahusiana na klabu ya Yanga. Na klabu ya Yanga tunakumbuka kwenye uchaguzi ambao ulifanyika, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi aliweza kutangaza kwamba yeye kwenye madaraka yake atahakikisha klabu hiyo inajenga uwanja wake na kujitegemea pale pale makao makuu ya Jangwani. Japo makao makuu ya Jangwani kulikuwa kuna changamoto kubwa ambayo inatokea mvua, lakini injinia yeye aliahidi kwamba uwanja huo utajengwa pale pale kwenye makao makuu ya klabu na wataomba ardhi iweze kuongezewa. Lakini kwa taarifa sisi Sport Arena ambazo tumezipata kwamba tayari klabu ya Yanga wameshafikia makubaliano na mkandarasi na tayari wameshamlipa hela za kuanza kujenga uwanja huo ambao ni makao makuu, na tayari wameshapeleka ramani zote kwenye serikali, kwenye mamlaka ya Ilala kuhakikisha kwamba wanakubaliwa na kuongezewa eneo kidogo la kuhakikisha wanatengeneza sehemu ya kuchezea, na eneo hilo pia kutakuwa na parking ya kupaki magari zaidi ya 2000. Kwa hiyo ni kwa namna gani uwanja huu ambao klabu yangu ataweza kukamilisha itakuwa ni sehemu kubwa sana na kuweza kusaidia watu wengi. Kwa hiyo Engineer Hersi aliahidi mambo hayo kwamba yeye katika utawala wake atahakikisha klabu hiyo inajenga uwanja ili haweze kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya viongozi wa klabu ya Yanga ambao wamefanya makubwa ndani ya kikosi hicho, na miongoni akifanikishwa hicho itakuwa ni kwake ni hatua kubwa sana kwa kama Engineer Hersi, na itamuongezea CV kwenye mambo mengine pia, hata kama akitaka kutumia kwenye mambo ya kisiasa itakuwa, kwa sababu ahadi zimekuwa zikitoka nyingi, lakini watu hawatekelezi. Lakini engineer tayari ameshasema uwanja huo utaanza kujengwa tarehe mwezi wa 4, na itakuwa ni project kwanza ya mfupi ya miezi 6, ya miezi 3, ambapo utakuwa umekamilika kwa kiasi hicho, lakini bado tena project itaendelea. Hiyo itakuwa ni awamu ya kwanza ya kukamilisha uwanja huo. Kwa kikubwa tu tuendelee kumwombea Engineer Hersi pamoja na klabu ya Yanga waweze kufanikisha zoezi lao ile ambalo wamefikia kwenye hatua nzuri. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu, tunachokuomba usisahau kusubscribe channel yetu. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment, kwa sababu ukicomment sisi tutakuwa tunapata maoni yako kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukiongeze kwenye habari za michezo ambazo sisi tunakupa na taarifa, na ni kitu gani ambacho unahisi hakifai tuweze kukipunguza. Pia mfuatiliaji wetu usisahau kuweka notification on. Notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tumezipata na kuweza kuzichapisha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa mfuatiliaji wetu wa Sport Arena tunakukumbusha tu ndio kama hivyo, Yanga wapo mbioni kuweza kuweka rekodi kwa hivi vilabu vikubwa nchini Tanzania, kwa baba wao ndio watakuwa wa kwanza kuweza kujenga uwanja. Japo klabu ya Simba wao wana Mo Arena, ule ni kama complex bado haujakamilika, ni kwa ajili ya mazoezi tu kwa vilabu ya Simba pamoja na wadada pamoja na vijana, na tunajua Mo pia ipo kwenye mpango wa kujenga academy kubwa ambayo itahakikisha wanatoa vipaji. Kwa kikubwa tu ndio hivyo, mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia sisi Sport Arena.